Mtazamaji wa Sakasaka, baada ya kushuhudia maua ambayo tunasema ni urembo nyumbani. Sasa nimekuja katika banda jingine hili au meza nyingine ambayo kuna dada hapa, yeye ameamua kuwekeza. Na hapa pale ofisini watu wanapenda sana kutafuna tafuna snacks, hasa nyakati zile za jioni. Unajua kazi zetu zile, mtu akifanya kazi basi anapenda pengine kula. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Kauthar Said Amir.
Nani?
Kauthar Said Amir.
Kauthar.
Yes.
Okay. Kauthar, kama alivyojitambulisha, ni kwa nini umeamua kuingia kwenye kufanya kazi kama hii?
Kwa sababu napenda chakula kizuri. Napenda kula chakula kizuri, kwa hiyo ningependa kwamba na watu ambao yani na wao pia wale chakula kizuri kutoka kwangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nije na hizi products. Yeah.
Ulionaje fursa na ukaamua kujiajiri kwa kutengeneza na kuuza vitu kama hivi?
Tangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa naweza kutengeneza keki. Na nilivyokuwa nimemaliza chuo diploma nakumbuka CBE, wakati nasubiria mambo kuajiriwa na nini, dada zangu walikuwa wanapika biriani. Kwa hiyo mimi nikasema kwa nini nisianze kupika keki Ijumaa? Kwa hiyo nilianza kuanzia 2019. At that time nilikuwa si post, sifanyi chochote. Mimi na wateja wangu tu WhatsApp. Yeah, kwa hiyo 2022, 2020 actually nilivyokuwa mwaka wa kwanza chuo ndo nikasema ngoja nianze niwe na post na online na nini, kwa sababu pia nilikuwa nimerudi tena chuo na nilikuwa sijaweza kusettle down kupika. Kwa hiyo nikasema instead of watu kunisahau, bora niwepo online ili waweze kuniona. Kwa hiyo wakinihitaji wananipigia simu na watayarishia bidhaa zao. Yeah.
Kwa hiyo kumbe wewe umechangamkia fursa mapema, maana kuna watu wanalalamika hakuna ajira, lakini wewe kijana umeamua kuichangamkia fursa mapema na umesoma biashara kama sikosei.
Yes. Yeah. Ndio. Yeah, nimesoma marketing na accounts.
Marketing na account ndio biashara yenyewe.
Yeah. Ndio biashara yenyewe kweli.
Kwa hiyo hali ikoje mpaka sasa hivi tangu nafikiri chuo umemaliza na unaendelea, hali ikoje tangu umeamua kuanzisha uzalishaji?
Yes. Yeah.
Maana nasema huu ni uzalishaji.
Yes.
Hali ikoje mpaka sasa hivi?
Mimi naweza nikasema kwamba hali inaenda vizuri kwa sababu ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda, kuna yani hata ukutane na changamoto aina gani, utaweza tu kukabiliana na ile changamoto na uka move forward. Na nachoweza nikasema ni kwamba penye nia pana njia. Kwa hiyo mimi nilivyoamua kuconcentrate kwenye biashara yangu iliweza kunijibu vizuri, na ndio maana hata unaniona niko hapa, kwa sababu mwezi wa 6 niliweza kufanya content na food blogger kutoka Nigeria. Kwa hiyo hata nilivyofika, nilivyoona hiyo opportunity, nilisema siwezi kwenda below that standard ambayo tayari nishaweza kuiacquire in the market. Kwa hiyo ndio maana hata niliona Swahili Fashion Week is the best place ya mimi pia kuendelea kujitangaza na watu kunijua. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa kuwa ninaipenda biashara yangu, kwa hiyo kila saa niko ready kuipeleka to the next level. Yeah, kwa hiyo mimi naona vitu vinaenda.
Kwa hiyo sasa hivi ufikirie hata kuajiriwa.
Yeah, no, right now nafikiria ajira kwa sababu nataka kuiendeleza biashara yangu to the next level. Mimi namwangalia Azam. Azam ni mtu ambaye ananiinspire sana na tunatoka sehemu moja. Kwa hiyo nasema kama yeye ameweza, kwa nini mimi nashindwa?
Tena alianza kwa kupiga nani kibu viatu.
Yes, na alianza huku huku, yes. Kwa hiyo ndio maana hata unaona nina product hapo, kama mtu anaweza akaona nimekuja na vi ice cream. Nimeanza huko. Yes, kwa hiyo hapo kuna lemonade, kuna mango bungo hapa, hii ni kama cocktail, umeona.
Wewe mtundu, wewe mtundu kweli.
Kwa hiyo nafuata mule mwenyewe ndio sema naanza kidogo kidogo.
Unawaambiaje sasa mabinti? Maana kwa wakati mwingine utasikia wanalalamika lakini wana vipaji, kwa sababu wewe uligundua kipaji chako mapema.
Ni kweli.
Unawapa ujumbe gani ili mtu anapokuwa shule kwanza aangalie ni nini ambacho pengine ile talanta yake alionayo ili iweze kumsaidia wakati anasubiri pengine ajira, lakini na wewe bila shaka hii utakuwa unaajiri au umeajiri watu ambao wanakusaidia kazi.
Yes. Ni kweli. Hapa nimeajiri, nina watu kama wawili ambao wameweza kunifanyia hii kazi. Nina mtu hapa ambaye ni cashier ambaye ananifanyia. Kwa hiyo niseme huyo ni watatu. Mimi nachoweza nikasema kwa wasichana wenzangu, wapambane sana kujitambua mapema. Umeona, yani wajitambue kwamba mimi ninapenda nini, nataka nini, kwa sababu hata mimi kwenye hii biashara na kwa nini niko hapa Swahili Fashion, kwa sababu 2020 nilisema mimi napenda kuvaa vizuri, napenda kula vizuri, Napenda kusikia mziki. Kwa hiyo ni hizo ndo biashara nitazoweza kujikita nazo na nitazielewa. Hivyo ni vitu navipenda, kwa hiyo na nitaweza kufanyia kazi. Kwa hiyo ili yeye pia achague biashara au achague talent, ajione yeye yuko wapi, lazima ajiweze kujitambua, ajijue yeye anapenda nini, anafanya nini, ili aone okay fine, hichi ninachokipenda kinaweza kanipa income, kama kinaweza anakifanyiaje kazi, umeona. Kwa hiyo apambane sana kujitambua. Elimu anayoipata asione tu kama ni elimu ambayo anahitaji kuajiriwa. Aangalie elimu hii, elimu ninayosoma sasa hivi itanisaidia nini? Kwa sababu mimi nilipokuwa nasoma accounts nikasema nazalisha vitu, kwa hiyo that means I can use my own degree kwenye vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo ndio mzazi wangu kanipeleka shule, alitaka nielimike. Sio lazima niajiriwe, naweza nikajiajiri. Yaani ile ile degree yangu inanifanyia kazi. Kwa hiyo asione tu mzazi wake anapoteza hela, no, kuna kitu ambacho anatakiwa kukipata. Kwa hiyo akienda shule azingatie yale anachokisoma, kitamsaidia tu katika maisha yake. Kama ana nia, basi na njia itapatikana tu. Yes.
Na njia itapatikana.
Itapatikana.
Mtazamaji, hivi ni viazi vitamu amevitengeneza vizuri, na mimi ni mkulima wa viazi.
Yes.
Mwenzangu hapa yeye sasa anavitengeneza, nasema added value, Kwa hiyo ameongezea thamani na ndio mnyororo wenyewe wa thamani unavyokuwa.
Yeah. Nafanya finished products. Yes. Yeah.
Vipi hali ya soko hasa au hali ya upatikanaji wa viazi kama hivi unapotaka kutengeneza bidhaa zako au mahindi, unafanyaje ili kuhakikisha kwamba pengine bidhaa unayoitaka unaipata kwa wakati na unaweza kuzalisha?
Mimi naweza nikasema kwa kuwa mimi niliinvest kwenye ununuzi kabla sijaanza pia kuendeleza kuproduce. Kwa hiyo nilikuwa nimechukua muda mwingi sana kwenda sokoni ili niwe najua kwamba okay, mzunguko wa soko ukoje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sioni tabu sana kuvipata vitu vyangu kwa sababu tayari mzunguko wa soko naujua. Kwa hiyo mimi mara nyingi sasa hivi nishatoka huko, siendi sokoni, lakini nampigia mtu sokoni, naomba vitu vyangu wewe hivi na hivi kwa sababu unajua bei.
Anakuletea.
Kwa hiyo hata fluctuation ya bei ikitokea hainisumbui sana. Najua kabisa labda nimekaa kwenye market labda sijaenda miezi miwili. Kwa hiyo hata mfumuko wake wa bei haunisumbui sana. Naweza okay, kuna difference ya 1000, 2000. Kwa hiyo sio mbaya sana. Ukiwa unajua vitu vyako ni rahisi kuflow. Yaani hata kama kuna changes zinatokea in the market unaweza kuziaccommodate bila kuwa na shida yoyote.
Faida gani mpaka sasa hivi umeipata? Unasema hii sasa mimi nataka kuwa kama Bakhresa. Faida gani ambayo umeipata?
Faida ni nyingi, yani ndo kama hivi nikiparticipate kwenye nani watu wanaweza kuniona. Mimi sikutegemea kwamba nitakuja kuhojiwa na TBC, umeona? Hizi ndo faida ambazo mimi naendelea kuzipata kwenye biashara yangu. Kwa hiyo ukiachana na profits ambazo nazipata za kawaida zinaweza kuniendesha maisha yangu ya kawaida, lakini napata chance ya kukutana na watu tofauti, watu wanakula chakula changu, wanakipenda, watu wanakuwa wanaomba namba zangu. Kwa hiyo sikosi wateja. That's one thing naweza nikasema kwamba katika faida kubwa sana nimepata, sijawahi kukosa wateja. Every place nayoenda watu wanakubali product zangu, kwa hiyo na mimi kazi yangu inakuwa inaendelea kuwa rahisi kidogo. Yeah. Kwa hiyo ndo maana nakuwa nawaza products tofauti tofauti, leo nimletee nini kwa kuwa mteja amekipenda kitu, kwa hiyo namuwaza sasa mteja wangu, leo nitamletea nini? Hata this product is my first time kuileta. Nilikuwa namuwaza, je, atakuwa anataka nini, yuko kwenye setting gani, ndo maana nikaamua nilete, nika consider kipato chake, Mtanzania wa kawaida ni kipi, ndo maana nikachagua product kama hizi. Yeah.
Unasema kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo nasema watu wa rika mbalimbali hasa vijana wanapatikana.
Yes.
Unaitumiaje kuhakikisha kwamba badala ya kuzungumza mambo ambayo pengine hayakuletei maendeleo, unaitumiaje kuhakikisha kwamba wewe unatangaza bidhaa yako? Kwa sababu kwenye mitandao ipo dunia nzima. Unaweza ukashangaa mtu akaagiza kutoka mbali kabisa na pengine ukaweza kufanya biashara.
Yes. Ndio, ni kweli, mimi kusema kweli, kama mitandao ya jamii naweza nikasema specifically Instagram naitumia sana mara nyingi, nina hii brand yenyewe iko inapatikana na hata hizi content zote unaona, bado kwenye usajili ndo naelekea huko.
Na umeisajili.
Kwa hiyo online ipo, nina page yangu nyingine pia inaitwa Women of Tomorrow ambao ninakuwa na activate wanawake na wasichana wadogo kama vile ulivyoniuliza kwamba mdada mwingine je, ingemsaidiaje vitu unachokifanya. Kwa hiyo for me mtandao wa kijamii ni sehemu ambapo naweza kuongea na wateja wangu. At the same time ni sehemu ambapo naweza nikawasoma wateja wangu leo wanataka nini. Kwa hiyo naweza kujibadilisha vile mteja wangu anavyotaka. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo mimi naweza kujifunza. Kikubwa naitumia mara nyingi kwenye biashara zangu na kupata information kuhusu wateja wangu.
Ndoto yako ni ipi? Unataka kufika wapi?
Mimi nataka niwe a trillionaire, not even a billionaire. I want to be a trillionaire. That is what I'm going to say. Yes, very simple. So yeah, I think Bakhresa I think he's going to be a trillionaire soon, so why not? I'm getting there. That's my dream.
Hongera sana.
Asante.
Una ujumbe gani sasa kwa wasomi, kina dada kama wewe, lakini hata vijana, unawapa ujumbe gani kuhakikisha kwamba wanatumia fursa ambazo zipo kwenye mazingira ambayo yanawazunguka, na hasa Tanzania kuna neema za aina mbalimbali?
Ni kweli. Mimi ningependa kusema kwamba jamani, tujitahidi kufanya kazi kwa njia tofauti, either kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri mwenyewe. Umeona, kama unaweza kujiajiri, pambana ujiajiri. Kuna fursa nyingi. Ukiingia kwenye hiyo channel utatafuta channel tofauti tofauti ili wewe ujiwezeshe, umenielewa? Kama utachukua loan au something hivyo. Kama wewe unajiona mimi niko fit kwenye ajira, ingia kwenye ajira, jiajiri, pata skills. Maana sisi wenyewe tulikuwepo hivi, kuna skills ambazo tuna lack na tunahitaji kumwajiri mtu. Mimi lazima nitamhitaji accountant, hata kama ni accountant, kuna sehemu najua nitakwama. Kuna sehemu mimi sio mtu wa IT, nahitaji mtu wa IT. Kwa hiyo mwenye kwenye kuweza kufanya kazi afanye, anaweza kujiajiri ajiajiri, lakini usiseme mimi niko bored. Hamna kitu kama kuwa bored. Yani wewe ni umekosa tu motivation ya kufanya kile kitu ili mradi uweze kusukuma maisha yako. Umeona? Kwa hiyo ningependa wao wenyewe wapende kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ukipenda kuwa na maisha mazuri utafanya kazi tu, whether umejiajiri au hujajiajiri. Yani apende kuwa na maisha mazuri, asipende umaskini. Mimi nakataa umaskini jamani. Kwa hiyo kijana mwenzangu anayeniangalia, tuache na umaskini, tupambane, tuondokane na umaskini kwa hali na mali. Yeah.
Mtazamaji huyo ni Kauthar. Yeye anasema ndoto yake ni kuwa trilionea. Na mimi hapa natamani zaidi niwe na mimi trilionea mara mbili.
Yeah.
Ili maisha yaende.
Karimu.
Sasa tunakuwa kwenye klabu moja, maanake matrilionea wamekutana wanazungumza, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli.
Tutakuwa na club moja. Yeah.
Basi mtazamaji wa Sakasaka, baada ya kuzungumza na Kauthar ambaye yeye anazalisha bidhaa zake za nafaka hizi. Hapa kuna viazi, hapa kuna mahindi, kuna popcorn za sukari, vitu kama hivi.
Popcorn. Kuna popcorn za sukari. Yes. Tuna keki, kuna cookies.
Kuna keki hapa, kuna cookies, watu wale wanaopenda hivi vitu.
Yeah.
Bila shaka utakuwa umefaidika vya kutosha. Sasa nitakwenda kuzungumza na mtu mwingine ambaye tunasema Swahili Fashion ni tamasha ambalo linampa nafasi kila mtu, hasa kwa wajasiriamali. Ni eneo ambalo unaweza ukalikimbilia na ukaitangaza bidhaa yako ikafika maeneo mbalimbali kama anavyofanya Kauthar. Bila shaka kwenye masoko mbalimbali atakwenda kufika. Tutakwenda.